La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la sita, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 22 hadi ya 34, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 11. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye, unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Na habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Basi ndugu zangu, katika tafakari yetu ya siku ya leo, tuongozwe na ujumbe usemao Roho Mtakatifu msaidizi wetu katika safari kuelekea mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yake hapa duniani, kabla na hata baada ya kifo na ufufuko wake, aliweza kufanya ishara pamoja na miujiza mingi. Miujiza hii pamoja na ishara mbalimbali zilizokuwa zimeambatana naye vilikuwa vimelenga kumdhihirisha yeye kuwa ndiye Kristo, na hivyo watu wamwamini. Lakini kwa miujiza na ishara hizo zilikuwa pia ni msaada tosha kwa watu waliokuwa na shida mbalimbali, kukata tamaa, imani haba, pamoja na shida nyingine nyingi. Baada ya ufufuko na kabla ya kupaa, Yesu anawaahidia Roho Mtakatifu mitume na wanafunzi wake, ambao ndio aliyowaagiza kuihubiri Injili ulimwenguni pote. Roho huyu Mtakatifu atawaongoza pamoja na kutenda kazi na ishara nyingi na wanafunzi wa Kristo katika utume wao wa kueneza habari njema, yaani Injili ya Kristo. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona jinsi Roho huyu Mtakatifu anavyoambatana na kufanya maajabu pamoja na wanafunzi wake Kristo. Paulo na Sila kwa kuomba na kumsifu Mungu hali wakiwa gerezani, kunapelekea kuvunjika kwa pingu walizokuwa wamefungwa na milango ya magereza ikafunguka. Kwa kitendo hiki ilikuwa ni ishara tosha ya mlinzi aliyekuwa zamu siku ile pamoja na nyumba yake yote kuiamini Injili, kumgeukia Mungu wa kweli na hatimaye kubatizwa. Hivyo basi, ndugu zangu katika Kristo, katika kuelekea Jumapili ya Pentekoste ambayo ni siku ya 50 baada ya Pasaka, katika siku hii tunakumbuka Roho Mtakatifu alipowashukia mitume na wanafunzi wa Kristo na kuwatia ujasiri na uhodari wa kuihubiri Injili. Basi tuendelee kumwomba Mungu ili yule Roho Mtakatifu tuliyempokea katika siku ya kipaimara aendelee kujidhihirisha maishani mwetu na atuonyeshe njia pamoja na hatua sahihi za kufuata ili kumwelekea Kristo mfufuka. Lakini pia kwa kupitia mapaji saba ya Roho huyu tuweze kuzijua na kuzitambua njia na hila za mwovu Shetani na kuweza kumshinda na kuendelea mbele na safari yetu kuelekea utakatifu. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo.
Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Charles Kaseka wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno